Mimi kwa jina ninaitwa Mwalimu Biason Vuliva. Katika utumishi wangu wa ualimu nilianza kazi mwaka wa 1976 katika shule ya msingi Malibwi. Lakini pia sikuishia hapo. Nilikuwa katibu wa usharika idara ya vijana, na ndipo nilipoanzia utumishi wa kumtumikia Mungu. Lakini kwenye miaka ya 74 na 75 nilikuwa mwenyekiti wa vijana wa mtaa wa Mshangai. Na ilipofika mwaka wa 1974 sisi tulikuja hapa tukambariki askofu wetu wa kwanza ambaye ni Mheshimiwa Sebastian Koloa. Tulimbariki katika eneo hili ambalo eneo hili alibarikiwa katika mazingira haya pamoja na mchungaji Lazaro Mcharo Vuliva ambaye alikuwa ni dini wakati huo. Lakini sikuishia hapo. Katika kuishi maisha ya kumtumikia Mungu, niliwahi kuja kwenye vikao mbalimbali vya kijimbo. Wakati huo nakumbuka alikuwa mchungaji Kingazi, wakati huo alikuwa ni mwinjilisti wa mtaa huu, na mtunza hazina au katibu alikuwa ni mchungaji marehemu Mngazija. Wao walikuwa ndio viongozi wetu wa vijana. Lakini baada ya kukaa kwa muda mrefu, usharika huu wa Mlalo pamoja na jimbo na pia wakishirikiana na dayosisi waliamua kujenga mnara huu. Hivi huu mnara unavyouona na uzuri wake, waliweka kama alama kwa ajili ya wamisionari wale wa kwanza. Wamisionari wa kwanza walikuja kwenye kipindi cha miaka ya 1891. Ndio maana nakumbuka katika mwaka 1991 ilifanyika sherehe hapa ya kuwabariki wachungaji, na fikiri ilikuwa ndio sherehe ya mwisho ya Mheshimiwa Sebastian Koloa ambaye alikuwa ni askofu wa kwanza wa Kiafrika. Hii ni alama ya kutosha kabisa kuonyesha ushindi katika jimbo letu na kuonyesha ushindi katika dayosisi yetu. Na kanisa hilo unaloona kubwa ndilo ambalo lilikuwa linategemewa hasa na watu wote kama kanisa kuu la dayosisi. Na nataka nikuambie mwandishi wa habari ndugu Nyaki kwamba kanisa hilo lilikuwa likiheshimiwa sana na watu wote walikuwa wanaona kwamba ni kweli kanisa hili ndilo ambalo lilikuwa linategemewa, na kila mtu anayeambiwa kwamba tutakwenda Mlalo kwa ajili ya sherehe fulani alikuwa anafurahi sana, maana ataliona kanisa kubwa zuri, lakini atauona mnara wa kengele, mnara wa kengele ambao ni wa kisasa, mnara mzuri wa kengele ambao kengele ikipigwa watu wote ambao walikuwa na kengele zile za mataruma ya magari, wao walikuwa wanaona ni ajabu gani kengele kama ile inapopigwa pale. Watu walikuwa wanasikiliza, hasa watu wanaotoka sharika hizi ambazo za kimisioni misioni hizi. Kwa hiyo mimi napenda nimshukuru Mungu kwamba mpaka leo hii tulipokuja kwenye uzinduzi wa au kwenye sherehe ya kuzungumza na wanaume katika jimbo hili, kweli namshukuru Mungu. Mimi kama kiongozi wa jimbo, mwenyekiti wa jimbo wa idara ya wanaume, napenda nimshukuru Mungu sana kwamba amenipa nafasi hii. Ni nafasi ya upendeleo, lakini mimi najua kwamba Mungu amenipa kumtumikia. Kwa hiyo ndicho ambacho najaribu kuwashauri hata wanaume wenzangu na viongozi walioko sharikani kwamba tushirikiane katika kumtumikia Mungu, kama vile neno linavyoeleza kwamba utawezaje kutulia ikiwa Bwana amekupa agizo. Neno lile ambalo limeandikwa katika Yeremia 47 mstari wa 7a ni neno ambalo mimi linanifariji na kunitia nguvu kwamba siwezi kunyamaza, lazima nimtumikie Mungu. Hawa waliomtumikia Mungu kwa kuweka alama na jukwaa hili zuri kwa ajili ya ibada ambazo zinafanyika hapa jimboni, walifanya kitu cha msingi sana, na ndio maana hata sisi tunakumbuka sehemu hii.
Na tunafurahi tunapoona mazingira haya mazuri. Najua mwandishi, ni kama vile Yesu alipopandishwa, alipopelekwa pale Yerusalemu, alipofika alionyeshwa majengo ya kanisa. Tena na wanafunzi wake wakamwambia, Bwana, tazama majengo haya yalivyo mazuri. Japo aliwaambia kwamba hayatabaki jiwe juu ya jiwe, hayatabomoshwa. Lakini sisi tunaamini kwamba Mungu aliye hai atazidi kuimarisha usharika huu na jimbo hili, na sisi wote tutakuja furahia na vizazi vyetu, kizazi baada ya kizazi. Mimi niseme kwamba asante sana kwamba nimeweza kueleza hali halisi na hali ya umisionari ilivyokuwa ikiendelea katika jimbo hili. Asante sana kwa ulivyoniuliza, nami nimetoa maelezo haya. Asante sana, ubarikiwe na Mungu.